Kitu usichokijua, hii nyumba mimi sio yangu, ni nyumba ya mke wangu. Mimi mwenyewe nimewekwa tu ndani nikae, na ile nyumba ile kule ile ulikokuwa ulikotoka kule ulikofukuzwa kule sio kwangu vile vile.
Ina maana baba pia hata hii nyumba pia sio yako.
Ina maana ulikuwa wewe?
Sasa baba, ni maisha gani ambayo unaishi hayo? Kwa hiyo ina maana unaishi chini ya mwanamke unalelewa. Mama, mama. Pocha yako bedondosha.
Halo. Eh, nakwambiaje uje kumchukua mwanao. Muda ukipita hutamkuta huko huko atakuja. Nimechoka kuishi naye. Uje uchukue zigo lako. Kizazi chako mwenyewe kile nimeshindwa kuishi naye. Mtoto asiotaka kusikia unamwambia hivi haelewi, kila unachomwambia haelewi.
Uje uchukue shida zako. Sitaki kuishi naye mimi. Nini? Leo hii anakuja huko huko. Sitaki kuishi naye, nimekwambia. Nimechoka kubeba mizigo isiyokuwa yangu. Starehe zenu nyinyi mimi nisumbue, kwani njoo ubebe zigo lako uondoke nalo.
Mama, shikamoo. Shikamoo mama.
Eh, ndio hivyo, nishakwambia. Sitaki kukaa naye. Eh, ubebe shida zako hazinihusu. Sawa? Eh, habari ndio hiyo. Hmm? Kijana umejiachia hapo mwenyewe, unaperuzi sijui unafanya nini hivi. Nizungumze mara ngapi na wewe kuhusu kwamba sikutaki katika hii nyumba? Nimeshatoka kuongea na mpuuzi mwenzio, uondoke nyumbani kwangu, sikutaki. Hivi hujui umezaliwa kwa bahati mbaya eh? Kwanza usining'ang'anie hapa nyumbani kwangu, sinaga kawaida ya kuzaa. Sawa? Si hujui wala uchungu wa mtoto. Toka. Wewe si unajifanya mbishi? Wewe uelewi kila unachoambiwa. Sasa utakula jeuri yako. Ng'ang'ania kukaa. Kitakachokupata utajua mwenyewe. Ubebe mitakataka yako kwa mwezio. Umeshanielewa? Sitaki kukuona kwenye nyumba yangu, sawa? Kusaidia kuweka tofali wala kuchota mchanga. Au liteka maji. Bado upo hapo kinyago cha mpapole? Una masikio ya wapi usiotaka kusikia? Umening'ang'ania kama unakuona mimi. Hivi badala ya TONY linafuata jina la nani? Sio la babako? Au linafuata la kwangu mimi? Mtoto usinichimbe roho. Usinitafute. Kama kuua ungewaua huko, sio mimi. Umenielewa? Unitazame tu nibugudue. Kunipiga uniwezi kitu chochote uniwezi. Sawa? Jaribu kuinua mkono kwenye debe. Kaka kisura kaka sutwa ukweni.
Niambie mwanangu bana. Yes. Inakuwaje mwanangu? Umepoza poza mzee vipi? Unaonekana kama unataka kufa kufa vile mzee vipi? Umepoza sana bana. Tatizo nini mzee?
Unajua nini?
Ah, sijui kitu.
Nyumba ninayoishi napitia changamoto ndogo ndogo.
Ah. Kwa hiyo changamoto ndio zinakufanya unakuwa hivi mzee? Changamoto mtoto wa kiume kawaida bana. Shida nini mzee? Eh? Wewe umeachwa wewe, wewe umeachwa wewe. Wewe umeachwa wewe. Ila kama umeachwa, nipo na mdogo wangu pale nyumbani. Sasa nikakupa tu kilo safi. Ukaishi naye kuliko ni kutaka unaonekana kama unataka kujinyonga, yani nikikuangalia tu nikikuona na kuona unataka kujinyonga, eh? Mdogo wangu yupo, usifanye hivyo bana.
Usiojua sasa na usiku wa giza. Na sihitaji nikwambie hili jambo kwa haraka ukalifahamu.
Ah, mwanangu.
Ila itapofika wakati utajua ni nini na kitu gani ambacho kinachonifanya mimi kuwa hivi. Si unanielewa? Kwa sasa hivi sasa nikakwambia. Sawa, siku zote wengi washasema kwamba kuwa uyaone. Na ukiachana na kuwa uyaone, wanakwambia dunia tambara bovu di. Sawa. Ila itapofika wakati na saa yakakukuta, ndipo utapoamini misemo ya wahenga. Ila kwa sasa hivi hujui chochote, unabaki unaroporopa.
Ah, wewe umeachwa, maneno yako yanathibitisha kabisa wewe umeachwa wewe. Yaani mwanangu wewe umeachwa. Sawa mwanangu, kuachwa kubaya ila
Alafu kwa nini unakuwa na mafikirio ya wanawake tu muda wote? Kwa nini ufikiri kitu kingine? Eh? Nimesha mimi sijaachwa. Itapofika wakati na saa di utajua nini kitu gani kinachonisumbua mimi. Sawa. Alafu kitu kingine ambacho chukua ukijui. Ujue wewe ni mtoto wa kiume kama mimi.
Unielewa? Wewe mwanangu umeongea point. Ila fresh, ila kama umeachwa usijali, mdogo wangu yupo. Wewe kama umeachwa mdogo wangu.
Acha basi mimi niende.
Kwa hiyo usijinyonge, usijinyonge. Wewe usijinyonge. Yaani wewe usijinyonge mwanangu, usijinyonge. Utaniambia mdogo wangu yupo. Wewe kama umeachwa utaniambia. Ila umeachwa. Sawa, sawa, haina shida, haina shida mzee. Wewe kama umeachwa fresh.
Yaani wewe mshenzi hapa namsubiri kwa hali na mali. Nitamuonyesha leo. Anamuona kuku tu anakupatia haja kubwa, haja ndogo hajamjua anaipatia wapi. Mtoto mshenzi mkubwa. He. We binti. We msichana. Njoo.
Abe mama.
Abe mama, tabia yako ya kunifatafata sipendi. Umenielewa? Umenielewa?
Si nilikusalimia tu mamangu.
Ndio nini? Muangalie sura. Kaa kitoto cha ngedere kimemwona mama yake baada ya kupoteana kwa muda mrefu. Mtoto utubu, sitaki unifuatilie kwenye maisha yangu. Umenielewa? Umenielewa? Sitaki, sitaki, sitaki. Unaelewa ninaposema sitaki? Heshima, heshima. Una heshima wewe? Kama una heshima kafundisha watoto wa chekechea ili mpaka wakikua wawe na adabu. Sawa eh? Sitaki unisalimie, sitaki unifatefate. Muangalie sura yake hii. Sura kaa kiganja cha mkono. Hebu nikuulize kitu wewe msichana, unanitafuta nini? Eh? Maisha yangu na familia yangu inakuhusu? Inakuhusu? Sasa nakwambia iwe mwanzo na mwisho. Sitaki uniingilie kwenye maisha yangu. Umenielewa binti? Unaukona mimi mpaka unisalimie? Au nikwambia nataka heshima? Sasa kama huna kazi, nenda ukawafundishe chekechea kule heshima. Sawa binti eh? Umenielewa? Usinifuate fate mimi. He? Watoto kufatafata. Watu tuna mambo yetu chungu mzima. Kwanza hata sikupendi yani kwa ujumla. Sikupendi. Kinajipendekeza pendekeza hapa shikamoo shikamoo, sijui anajua hapa atapata hela ya kula. Hii kina laana kile na bwanga lake lile. Ah, chizi nitokee mimi.
Sala. Sala.
Oh.
Pia kule Sada, ina maana kwa unisikii kabisa.
Yaani wewe Tony, yaani ni kwa mbali sana kimawazo kakaangu Tony. Mbali.
Na unaonekana kweli una mawazo Sada. Na ndio maana tokea kule nilipokuwa nakuita unisikii kabisa. Hata sijajua ni kitu gani ambacho unachokiwaza.
Kaka Tony, maisha haya yanavuruga sana kakaangu. Hasa pale unapokuwa huna pesa, yaani maisha yanachanganya kabisa, yaani yanachanganya, network inakata.
Unajua kitu kimoja ambacho ukijui Sada. Unajua nyinyi wanawake katika hii dunia hamkumbiwa mateso wala shida kabisa. Ila swala la mateso sio shida, kuhangaika kutafuta pesa majua ni swala sisi watu wa kiume. Sawa. Kwa hiyo nyinyi hamna mashida kabisa katika hii dunia. Sio unielewa. Sasa wewe unasema mambo kama hayo, na sisi wanaume tusemaje sasa? Wanakufuru yupo.
Ah. Eh. Huyo mama yako kanifungulia bomba la maneno. Kanisema, kaongea, kabwata. Sijui nimemkosea nini yule mama. Kwani ana shida gani na mimi? Sijamuelewa kabisa yani mama yako. Kwani wewe unaishi naye vipi?
Labda cha kuanza kusema baba nikupe pole sana sana. Kwa sababu hayo unayopitia wewe, hata mimi pia napitia makubwa zaidi yako. Sio unanielewa? Kwa hiyo siwezi nikasema baba umemsingizia ama umeongeza neno lolote kuhusu ulichoniambia. Kwa sababu mimi namuelewa vizuri mama yangu. Sawa sana. Kwa hiyo naona tumsamehe.
Sawa. Acha mimi nikapumzike nyumbani, maana nimechoka hapa. Akili haifanyi kazi kwa kifupi tu. Haifanyi kazi kabisa. Acha nikapumzike kidogo, nikija kuamka kidogo labda network yangu itakuwa inasoma. Sasa hivi haisomi. Sio.
Sasa mimi pia nimeelekea zangu dukani tu hivi, chukua nini. Kwa hiyo basi mambo sio mengi, acha ndio kapumzike, mimi pia niende dukani.
Sawa, baadaye.
Sawa. Ah, poa. Sema alafu nimekumbuka. Usisahau baadaye basi kunifanya lisho.
Ah, bwana we, toka huko ni shugani. Una toka huko bwana.
Fanya hivyo. Fanya hivyo bana.
Una lolote.
Osh, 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 bwana mwanangu dima usafi.
Ndio mwanangu. Kama kawa.
Inakuwaje kaka? Naona piga piga usafi nini? Au si?
Bwana.
Napenda usafi wa mshikaji.
Mwanangu, sisi mwanangu mambo ya usafi haya kitambo sana, alafu sisi tunapenda sana usafi mwanangu.
Sasa.
Yaani mimi hapa mtaani hapa, wapangaji wenzangu mwanangu, mimi nikiingia kuoga kule, huwa wanasubiri sana.
Eh.
Kwanza wananiulizaga kwanza, "Wewe Dula unaingia saa ngapi huko kuoga bana?" Yaani nikishaingia kuoga mimi kule, wao wanaanza kunisubiria yani, unaona?
Eh.
Kwa mimi yani napenda sana mausafi, yani nazingatia sana mausafi.
Eh.
Mausafi ni afya mwanangu eh.
Mambo umeanza, mambo umeanza, baba. Baba ni uongo uongo na maneno mengi ya uongo uongo eh. Baba unaongea upoint, yaani unaongea point hapo za uongo eh.
Mimi yani hata masuala ya kuoga kwa kweli huwa ni nazingatia sana, naoga sana.
Mm.
Yani kwa siku naweza nikaoga hata mara 12. Yani ni kila asubuhi ile saa 2 naoga, ile mchana naoga, usiku naoga. Unajua usafi ni afya mwanangu.
Ndugu yangu eh. Hebu subiri mwanangu, unanidanganya hadi mimi.
Ah, so
Asi, sema nini? Kuna msista nilikuwa namuulizia hapa chumba cha pili hapa kwa yule Sada mtaka mweusi.
ni cheusi cheusi.
Sawa.
Cheusi cheusi.
Ya wale mweusi nilikuwa namuulizia si yupo.
Si mwanangu. Jana mtoto umemuelewa?
Wabongo, wabongo.
Ulivo hivyo. Ulivo umeona?
Wabongo mnajua sana. Nataka mkubali sasa hivi sister yangu mtoto peleza.
Au kwa mwanangu unaishi naye au
Hapana, siwezi nikaishi naye. Siwezi nikaishi naye.
una mchongo naye?
Na mchongo naye.
Ah, wewe kama unaishi naye fresh tu.
Ah, hapana.
Mimi kwani nakuzuia? Mimi kwani baba yake? Mimi kwa baba yake ujue.
Wabongo tunafeli hapo ndugu yangu. Eh.
Tunakubariki tu sisi, unakuwa unakuja unatugongea milango tunamwamsha unachukua.
Hamna. Hapana. Sister tule pale, sister yangu tunaishi naye tu yani.
Ah, ni mwanangu.
Mwanangu sana.
Sema mlango wake umefungwa.
Mm.
Kama na muda kidogo hayupo, na sijamuona hata asubuhi, naona katoka mapema sana kabla mimi hata sijaamka.
Au si? Mm.
Kwa hiyo labda ukae hapo tupige pige story nini.
Kuna sehemu na wai. Yaani ningekaa, yani mko kuja kumchukua hii tuondoke naye. Sasa kama yupo basi ngoja mimi.
Kuna sehemu Sema unawahi.
Ya, kuna simu na wahi. Sema kama kirudi utampambia au kama vipi?
Au kuna unawahi kachumba.
Baridi mwanangu, mimi nitarudi baadaye.
Ah, sema unyama mwingi mwanangu.
Wewe endelea, sio?
Ah, nyoyo.
Mnyamwezi mzima usafi. Tisha mwanangu, mnyama mkali. Au sio? Piga hapa safi.
Ah, fresh. Ah, fresh, fresh, fresh.
Oa di. Mchizi mwanao.
Ah, huyu mwana tu tunakutanaga naye tu kijiweni nini, unajua.
Mchizi anavimba sana, anajikuta 69. So ameskip hapo ujue kakupa wewe salamu ujue, si unajua?
Huyu jamaa. Ah, mimi nikijua labda wote mnamtakaga huyu sister.
Mwanao anajikuta chubu sana.
Maana nyinyi vijana huko mnaweza mkawa mmezinguana mtaani huko nini.
Basi sina hata ushikaji naye.
Sema mwana anavimbaga vimbaga sana. Tunaonaga anajikutaga sana vikatuma. Mimi naongeaga naye tu sijue.
Sema unaleta yeye ushamba.
Ni mshamba kwa hiyo.
Ushamba.
Ah, jana na watoto wa juzi mwanangu wewe. Wewe endelea kuchati au sio?
Baridi.
Tupige issue zetu hapa, mimi nafanya mausafi au sio? Sema mwanangu, siku ya pili uogi.
Ah, kaka.
Uoni bafuni mzee. Yaani ninakuona tu na chati eh.
Acha zako.
Eh? Sikuoni kabisa ila fresh.
Kaka mama.
Poa, fresh, karibu.
Ah. Hiyo michezo ya kunichunia imeanza lini? Au vile si wengine weusi sana basi hatuonekani. Tunafanana kaa oili, utuoni. Nasema na wewe Sada. We Sada we.
Ah.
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 Sio vizuri hivyo bwana. Mungu hapendi. Wewe unanipita hapa, mchizi unamsalimia yule, mimi unanipita hapa kama unioni tena njiani kabisa hapa, jirani.
I say.
Ah, au tuna ugomvi.
Ugomvi tukiwa wapi jana? Sema nini? Yaani nikutoka huko nimevurugwa hatari.
Ah. Au mimi sionekani mweusi sana basi mchizi labda kidogo mweupe mweupe nini eh?
Hapana, hapana.
Ensamboi labda si wengine hatujulikani eh? Ah, sasa uvuruge huku uje tuvuruge na sisi.
Hapana.
Shida nini? Eh?
Basi niambie.
Ah, sasa unavyonipita hivi siwezi kukwambia chochote kwa sababu umenipita nitakwambia nini? Sina cha kukwambia. Eh? Utajua kinaendelea nini kama umenipita hapa sasa hivi, hujanisemesha. Je, kama kaingia hata mwizi humo au kuna mtu kaingia nitakwambia kama nataka nikwambie kuna jambazi humo kaingia au kuna linyoka limeingia, nataka sasa nikwambie mapema kabla hujaingia, nitakwambiaje umenipita bila kunisalimia?
Basi nisamehe.
Ah, fresh ila sijapenda. Alafu kuna mchizi fulani kaja.
Nani huyo?
Mchizi fulani hivi, yupo mchizi fulani hivi ana manywele nywele hivi marasta, amevaa kofia fulani kama langu ila kidogo jeusi la kwake kuliko langu eh. Ajikuta bisho bisho. Chizi moja hapa amepita hivi anajikuta bisho bisho. Mzee wa matatu tatu. Kidogo jamaa ana mwili ila analazimisha kuwa na mwili, si unajua? Ana mwili ila analazimisha mwili, si unajua eh?
Ah. Wewe atakuwa sele huyo.
Basi amekuja hapa akawa anatafuta nini eh? Kwa ametoka muda sio mrefu.
Ah, kwa tumepishana.
Yaani nimepishana naye tu kidogo.
Ah.
Vipi ndo shemeji yetu nini eh?
Ah, hapana.
Naishi naye. Maki.
Yule kakangu, mshikaji wangu.
Ah, shaanza wewe sema tu, wewe sema tu.
Hapana.
Wewe usiwe na aibu, mimi mtu wa watu.
Hapana bwana.
Wewe ishi naye.
Hebu acha swaga zako bwana wewe. Sikia, nimechoka sana. Ngoja nipumzike, alafu nikiamka sasa nitamcheki huyo sele.
Haina noma, haina noma.
Poa.
Poa. Unaona mwanangu michongo inaochezwa.
Kawaida. Ndio Uswahilini.
Wamenipita na mimi bana.
Ndio Uswahilini.
Yaani ulivyojisikia wewe hapo, basi na mimi ndo nimejisikia hivyo hivyo.
Ndio maisha yetu.
Kumbe inauma kupitwa inauma. Ah, asikwambie mtu mwanangu inauma sana. Kama wewe alipokupita ule mchizi wa marasta. Sema tumelingana mwanangu, sio?
Ah.
Hamna kwa kila mtu sale sale mwanangu, sio?
Safi.
Mbona kama unanikataa? Au umefurahia huyu dada kunipita hapo?
Hamna na sema hapa nilikuwa nacheki chupa la mchizi hapa Juma yule, si unampata? Eh, chupa lake kali, najitahidi.
Ah. Juma kuna Juma msanii.
Juma yule ana ndevu ndevu kidogo yule.
Ah, yule mchizi mweupe mweupe hivi.
Eh, white yule.
Ah.
Cheki lichupa mzee.
Ah ah. Wa mwanangu mimi sitaki mambo ya machupa mwanangu.
Ua. Mbona nikataa hizo?
Ah, sitaki mambo.
Fresh.
Hapo wewe, unasikia mwanangu? Wewe unaona. Kuna kitu nimekiona unaona.
Ah.
Sijakuona bafuni.
Unajua sisi wanyama, unyama mwingi yani.
Ah, unyama ndio usioge mwanangu. Wewe unyama siku hizi kutokuoga ni unyama.
Kula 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 kula. Kuoga, kuoga yali bro.
Haina noma mwanangu. Ila mimi ni ndugu yako tusichukiane au sio?
Mwanangu Sule, kama kawaida.
Oh, je, nyama kama kaa.
Ah, mimi nipo.
Unajua sana mwanangu.
Show show show.
Oh, unajua sema ne.
Sasa wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Niambie ndugu yangu.
Katika mashabiki wangu ninao wakubali, wewe ni mmoja wapo.
First 11.
Mwanangu nakuaminia.
Oa, mimi nakwambia hivi oa, kile kichupa mwanangu.
Sele.
Oa la.
Kimienda.
Bwana kile kinaondoka, mama yangu kile kinaondoka kile kichupa.
Sasa nataka nikuhakikishie, na uona huu mwezi kabla hujaisha natoa kitu chengine kikaa, ila mimi sikuachi.
Mimi nakwambia kinaondoka. Baba, yaani ukiniacha nitasema, yani mimi bora niwe chawa wako nikukata niambie bwana ndugu yangu bwana wewe mwache.
Sikuachi. Ah.
Mwache Juma najua mwache.
Ah.
Yaani bwana nikushikia hata viatu sema bwana begi la niweka hapa gongoni tuondoke.
Baba ushaanza kuwa Mwijaku?
Mimi sikuachi. Ah!
Ah.
Mapema umekaa kwenye njia hivi, mimi nipo nyuma. Sema nyie baadaye nyie mkishatusua tu sema usili sila aende bwana.
Kama Sele. Ah, baba.
Tukiwa simu tu. Oh brother, hem subiri kupiga, subiri kupiga. Nimekata nyie ndio jinsi mlivyo.
Ushaanza uchawi, ushaanza uchawi.
Sema mimi nakuambia kwa Mungu ila ngoma lile ngoma tunaondoka kweli town hapa.
Yeah, yeah.
Tunaondoka town. Mkitoa hiki tunatoa hiki.
Kichwa kikubwa kina mambo mengi.
Bwana hatari sana. Kaka.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ndio ndugu yangu.
Vipi mama mtu yuko poa?
Bwana mamtu tulizinguana hapa karibuni kaondoka kaenda kwao.
Yeah. Yeah. Mzee wa kuharibu.
Hamna, alizingua mamtu, unajua?
Eh? Imekuwaje tena mkali?
Unajua mwanangu mazingira sometimes ukimpenda sana mwanamke hapo ukimpenda sana unaona kama vile unajua sometimes mwanamke ukiwa hauna hela hauna nini anataka kukuletea ujeuri afu anakaa kwao.
Tatizo lenu nyinyi hapo washikaji wenzetu, nyinyi hapo. Mkiona kitu kizuri kimepita hivi basi wewe hapo tayari uko nyuma kama bata.
Yes, ya Juma umeanza usanii wako ndugu yangu.
Ah.
Wadada tawazana kunimbia hadi mimi ndugu yangu.
Hamna, hamna, hamna.
Amna sema yule mwanamke kiukweli kabisa mwanamke nilikuwa nampenda sana. Ila sema unajua sometimes ukishamuonyesha mwanamke kama unampenda nafika tu anafanya anakudharau. Sasa mambo hivyo sipendi, sema mwanamke unidharau.
Ah, ila hata hivyo mwanangu umemwacha, lakini kilikuwa kitu kimenyooka hivi.
Ndugu yangu.
Wewe kwa nini umemwacha? Au imekuwaje kuwaje, una kitu gani kimeingia ingia hivi baina nyinyi wawili?
Bwana mambo mengi yule mwanamke, mtoto atulii na mimi ana mambo mengi ndugu yangu, mara huku yupo huku utakuta bai mara bei wapi. Sasa mimi mambo siyataki.
Mambo zenu?
Ah, fresh mdada. Uko fresh, uko poa?
Wazima? Poa, sijui.
Kama kawaida.
Wangu wapi huyo?
Mguu wako.
Ya.
Eh?
Bwana vipi lakini?
Shwari.
Bwana mimi nilikuja sasa nimekuta wawili hawaeleweki, mfanya kama kwa kupiga tu umekuta sema wale mateja wako wa Buguruni wale bongo la moto unajua. Kuna mmoja kwa mbali pama hivi ni pama fulani limekaa ni sijui msukuma yule mshikaji. Anaongea sana.
Huyo msukuma yo.
Ni msukuma mjamaa.
Msukuma ni.
Bwana.
Eh?
Jamaa anaongea afu kwa kupenda kuvaa mashati ya kupauka meusi hapo limepauka. Asijui joto haya, si joto.
Basi basi basi. Basi basi mwache mkaka watu usimseme sana. Basi unajua tena nihangaika.
Vipi? Utulii nyumbani sasa hivi?
Mishe mishe.
Mishe gani? Za biashara nini unajua tazama maji mkononi kinywani asi.
Kama kawaida yetu unajua. Bwana, nilikutana na mama TONY.
Ah, TONY huyu TONY Bisho TONY.
Huyo huyo.
TONY mamake TONY ukiwa naye.
Mama TONY huyo huyo nimekutana naye njiani. Kamsalimia. Kumsalimia baba imekuwa shida. Kanitukana. Kanisema hata sijaamini.
Bwana
Au kuna kitu fulani umemfanyia yule mama, maana sio kawaida yake ujue.
Ah, hey, we hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Hapa mtaani kwa TONY mwenyewe na ujanja wake wote mtaani. TONY mtaani, yani ujanja wake wote mtaani.
Usiniambie.
Akifaga kwao, ukia anaingiza doba.
Yesu wangu.
Naomba kwa TONY vipi? Kwa nini mwanangu?
Oh.
Kwa umekutukana sana hivi. Yaani bila kosa lolote amekuja, ndoka zumba majeje haya. Ndio upunguze kuvaa majeje.
Wacha mambo yako.
Najua tutakuwa tumezungumzia jeje hilo.
Unajua usinivunje mbavu mimi hapa nikadondoka bure ukanibebelea.
Ah,
Ukaonekana umeua bure. Oh. Hey. Watu tunatembea tumekufa kabisa. Ukinishika toka buchali.
Asi.
Oho.
Mbona kwa maketuni hujava sasa?
Ah, sema nimeyastahimili ya. Sinajua tena.
Vipi TONY shona na nani TONY hapo bado?
Ah, TONY bwana sijaonana naye. Taarifa zako mimi nilizipata kwa Dini kwamba ulikuja pale nyumbani uko na shida na mimi.
Eh. Eh.
Sema na mimi tena nina haraka, kuna issue naifuatilia pale mbele.
Eh. Eh.
Nitakucheki baadaye.
Au sio?
Sawa.
Basi poa poa.
Poa.
Ah, poa. Oh, niambie mwanangu.
Oye oye oye, sele kama sele.
Oh, ni Mnyamwezi. Mungu ana sister hapo mara moja.
Eh.
Na mchongo naye mwanangu, unajua? Kuna biashara fulani, yani kuna kibegi fulani nilikuwa nataka nipe, sasa jana nikamkuta kwa huko, sikumkuta.
Eh. Ah, wewe mwanangu mzee wa michongo wewe.
Yo, town ndugu yangu tutakula nini kaka? Tutakula wewe mwenyewe sio unaelewa kila kitu. Tutakula nini ndugu yangu?
Mimi nikajua ushaacha yale mambo yako yale, nikajua umeshaacha.
Kaka nitakula nini? Eh? Nitakula nini mimi mjini hapa nitadhalilika.
Lakini nimemalizana fresh.
Ya, mshukuru Mwenyezi. Kaniambia akirudi atanicheki. Kwa hapa nataka nimsikize sikilizie kimcheki fresh.
Ah, mambo yameenda super, uongo.
Fresh namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameenda super.
Ila jitahidi mwanangu, umri wapo unazidi kwenda, mtu inabidi umtafute umweke ndani.
Eh, ya mwanangu sasa hivi yani kuoa mimi kuoa. Sikufiche ni kuoa labda mpaka niwe na hela. Ya yani niwe na makazi, yani kazi yangu najua basi hapa natoka asubuhi na jioni naingiza hata 10,000 kwa siku 20,000. Hapo ndo nitaoa.
Ah, hapo nimekuelewa.
Sio eti ile from nowhere tu hivi hivi nichukue mwanamke sio hapana.
Kuelewa. Hapo nimekuelewa.
Nitadhalilika ndugu yangu.
Stop. Wapi? Wapi?
Naingia ndani.
Sikutaki katika hii nyumba, uondoke. Nilikwambia. Nimekwambia sikuhitaji katika hii nyumba. Una masikio ya wapi wewe? Uambiwe mara ngapi au mtu azungumze kupitia nini labda ndio utamuelewa anachomaanisha. Nimekwambia sikuhitaji katika hii nyumba. Uondoke kwa baba yako. Sasa maneno yamekwisha, bado vitendo. Mzigo wako huu, ubebe begi lako kwa baba yako. Umenielewa? Usining'ang'anie, starehe za watu wengine zisinikoseshe usingizi mimi.
Sasa unanifukuza mimi hapa nyumbani, unategemea mimi nitaenda wapi?
Utaenda wapi? Utajua mwenyewe pa kwenda, kama mbinguni au wapi, we nenda tu kwa baba yako.
Mimi nimepazoea hapa nyumbani.
Kuna kitu kilichozoeleka kwa mtoto kama ziwa, mbona analiacha na anaendelea na maisha yake? Wewe kuzoea, umezoea nini? Wewe si ukiambiwa usikii? Unaambiwa nini ufanye, hutaki kuelewa. Basi changanya mbaliga kwa baba yako. Huku sikuhitaji. Ushanielewa wewe mtoto? Umetuma? Sikuhitaji hapa. Sitaki uingie ndani kwangu. Changanya kwako. Vipi bado? Au mpaka upigiwe kelele za wizi ndio utaondoka?
Ah! Mwanangu TONY mwenyewe. Eh? TONY malocation, naona na mabegi nini, maiafoni, eh? Maunyama unyama nini.
Wewe Mnyamwezi sana wewe, au sio mwanangu? Eh? Mzee wa Totos. Naona unaenda location mwanangu ukapiga mapicha uvimbe mtandaoni. Eh? Watoto wa kufollow hivyo yani, unaona? Mambo vipi mzee?
Fresh.
Kama kawa mzee.
Kama kawa.
Location.
Unajua nini Di? Unapenda sana kuzingua ndugu yangu. Alafu ushaanza kuzingua. Ina maana ukimwona mtu kabeba begi basi anaenda location ama anafanya kitu au
Ah, sasa hizi si mambo za location hizi, ukimwona mtu kachukua mabegi nini, mambo ya location, alafu wewe nakujua wewe si mzee wa misifa wewe si mwamba wewe, mzee wa misifa wewe, mimi nakukubali hivyo hivyo. Wewe mzee wa location.
unazingua mwanangu. Yaani unazingua. Inabidi uulize kwanza, sio unapenda kuongeongea tu kulopoka.
Kwa hiyo unaelekea wapi?
Mimi naelekea hivi.
Ah, kati wapi kati?
Naelekea hivi kwa ndugu yangu.
Ndugu yako wapi tena mzee?
Naelekea kwa ndugu yangu yani Sada huyo.
Ah! Sada wa pale kwetu sio? Pale pale yule mpangaji mwenzangu pale.
Ni huyo huyo.
Ah! Sada ni mwanao?
Ni ndugu yangu.
Ah! Yaani kama nimemwacha hivi ila sikumbuki kama alitoka, si ila sikukatishe tamaa mwanangu. Unaweza ukaenda, unaweza ukamkuta, ila sina uhakika sana. Ila siamini kama unaenda huko. Wewe unaenda location wewe. Wewe wazee wa location nyie, ma earphone, masaa, mabegi, eh? Eh, naona mwanangu na makofia, makevu nini, maunyama mengi, maunyama unyama. Ah, sema wewe nakukubali wewe.
Sada mshikaji wangu. Yaani huwezi amini mweupe. Unajua mweupe? Yaani mweupe pe. Sina hata mia mshikaji wangu. Yaani nipo mweupe pe. Sema namshukuru Mwenyezi Mungu napumua. Ila kiukweli nipo mweupe. Mimi nipo pepe.
Sema nini? Uhai au pumzi kwa maisha ya mwanadamu ndio kila kitu. Kama ulikuwa hujui sasa. Ukikosa pumzi kwa dunia hii, ukipotea unapotea mazima, tunakusahau kabisa, unapotea kunakohamia hata kujulikani huko. Tunakusahau mazima.
Sasa kingine tena ukija ukifikiria hawa wanawake tena na nyewe, yani huna kitu afu unapigwa tena kichomi. Una hela, mtu anakupiga kichomi. Oh, tumie 5,000, tumie shilingi ngapi? Tumie 2,000, tumie shilingi. Hela natoa wapi? Mimi sina kazi.
Akina nani sasa? Akina nani?
Sasa mademu tu. Mademu hapa mtaani. Piga sana vizinga sana. Piga sana vichomi tatizo. Sasa tuna hela, hatuna hela.
Kwa hiyo unataka kuniambia ushapigwa tayari?
Tunafeli.
Ushapigwa kizinga oh?
Na unajua ni wanawake nyinyi mna unaweza kunipiga mimi kichomi au sio? Ndio kwa mimi ni sina. Mimi nikakata simu. Nipigia simu nakata, nipigia simu pokei. Sina kweli, yani sina, nikwambia sina kweli. Sasa nikiwa nacho mimi fresh, mimi nakupa. Yaani hapa nilipo nipo mweupe. Sina hata mia. Sina hela, nipo mweupe.
Sasa wewe ulitaka mwanamke ndo akupe wewe hela au?
Bwana mimi young rich Mnyamwezi bwana, mimi lazima unipe hela.
Ah, we.
Yaani mimi nataka unipe. Mimi mwanamke anatakiwa unipe hela.
Wewe ndio unatakiwa utoe pesa unipe mimi. Sio mimi nitoe nikupe wewe.
Hapana. Wewe sheria yako.
Haiwezekani hiyo.
Kisha zoea maisha fulani ambayo yaani nitakuwa nikupige. So yani wewe unipige mimi, mimi ndio nikupige wewe. Sasa unataka kunipiga, mimi sijazoea maisha hivyo bwana.
Kwa hiyo nataka mimi tu unichume.
Sister. Sasa mambo vipi?
Shwari inakuwaje?
Ah.
Baridi?
Fresh.
Mbona mbali mwanangu? Naona kinyonge sana ndugu yangu.
Kawaida.
Vipi?
Kawaida.
Au sio? Karibu mwanangu, mbona isha huko?
Asante. Sema nilikutafuta muda fulani ndugu yangu, nilikuja huko pale nikaambiwa huko.
Anakuja geto pale au sio?
Kama nitakutafuta bado kwa sababu unaishi na wewe.
Au sio?
Sema je unipinge.
Baridi mwanangu. Mimi sikupingi kicha wangu, wewe si Mnyamwezi. Makonde boy yale sio? Unyama.
Nilikamkwaza kakaangu mara moja.
Ah, usiwasi, usiwasi, usiwasi.
Kaka, wapi na begi tena? Location yao?
Hapana sister, send location wala nini. Sema nimefukuzwa nyumbani na mama.
Sasa unaenda wapi?
Ndio hivyo, unaona nimekuja hapa kwako, hapa napanga kwenda kwa baba huko Bondeni.
Umempigia simu baba?
Ila mimi naamini hawezi kunikataa kwa sababu mimi ni mwanae. Kwa acha mimi niende tu huko.
Jamani, jamani, jamani. Ungempigia simu kwanza kakaangu, ungepiga kwanza simu ukajua baba yupo. Si unajua baba tena hatulii.
Acha niende tu sasa. Hawezi kunifukuza kwanza. Atanipokea. Nitapokuwa mimi nitakujulisha.
Basi sawa. Kivyovyote vile itakavyokuwa kakaangu, naomba unijulishe. Usiache. Sawa?
Sawa.
Usisahau kabisa.
Ah, sawa.
Kivyovyote vile naomba unijulishe.
Ah, baadaye.
Ah, samahani bwana. Nimekuweka sana eh?
Mimi tuachane nayo mambo bwana, au sio? Nimesema nisaidie buku hapo nikachukua viepe hapo.
Ah, ushaanza sasa.
Sasa nimeanza nini?
Ah, Sele.
Buku nikachukue viepe bwana wewe, nisaidie buku nikachukue viepe. Sielewi mimi. Sielewi. Kwani buku basi nikachukue viepe hapo nini?
Yaani wewe kwa ni stori zote unataka buku tu.
Sielewi. Sasa nataka shilingi ngapi? Basi naomba 2000 labda unisaidia.
Unataka nipige kizinga hapa hapa.
Ah, we buku ndugu yangu nakosa buku umesuka nywele za shilingi ngapi? Sijui 50,000 zibuku. Ah, nipe buku nikale viepe. Nipe buku basi shauri nikale viepe.
Basi sawa, ngoja niingie ndani mara moja nikakuangalizia.
Tisha tajiri, tajiri, tajiri.
Mitaji.
Chapu tu unanipa buku naenda kuchukua viepe.
Wewe unarahisisha tichapu tu naipa buku nini?
Sasa mimi sipokupiga nikapita tena nani? Eh? Kwa ndo mshikaji wangu ndio maana nakuja.
Kwa stori zote tumepiga stori zako zote unataka buku.
Pointi kabisa ilikuwa ni mzinga. Ndio maana pointi ya kwanza nimemwambia bwana nipo mweupe. Sina hata mia. Namshukuru Mungu nini? Napumua. Hapa nipe buku nikale. Kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi. Huwezi amini. Ni ile mtu mtaani.
Wewe unazingua bwana.
Yaani light kama matumbo yangekuwa na vioo. Bwana tungepata tabu sana.
Ningeona.
Mtu anakutana Amina tu kuanzia asubuhi.
Ningeona kwamba hapo ujala, si ndio? Unafurahisha kweli.
Hasa kwa hao masharobalo hao. Wanapata usioni.
Wa kwanza wewe.
Sawa usioni hivi. Tunahangaika kukula kwa manati. Nipe buku nikale.
Basi sawa.
Nipe buku.
Ndio nikakuangalizie ndani.
Hapo umetisha. No mimi napendaga sana nikifeli.
Unapenda sana wewe kamseleko wewe.
Nakuja kwako nitafanyaje?
Ah bwana wewe.
Nikifeli huko lazima nije kwako. Najua utanipa.
Eh?
Ura. Mwezi mimi bwana.
Hii hapo bwana.
Ni kweli hapo naona nitarudi tu.
Afu tena urudi siku nyingine.
Sasa kwa nini sirudi?
Sitaki kukuona tena.
Hapa ni nyumbani.
Ah, uje tena uje kuchukua buku lingine.
Ngoja nikachukue viepe chapu.
Sasa hivyo viepo utashiba.
Tutafanyaje? Eh? Hatuli kushiba, tunakula kumaliza, sasa unajua?
Ah?
Ehe.
Basi poa.
Sasa sio?
Haya.
Baridi, asante bwana.
Yaani wewe tabia yako hata siipendi wewe.
Asante sana. Asante sana, Mungu akubariki.
Kazi kunipiga piga vizinga tuna lolote.
Hii party.
Toka huko.
Haya poa.
Sada.
Abe.
Ndugu yangu yani.
Ah.
Da.
Vipi?
Mambo fresh.
Mzima?
Mimi mzima bana. Da, ila sio poa bana. Yaani mimi nakuja nagonga hapa ndugu yangu, yani kimya. Au unapika kawali humo eh? Pika labda kaubwabwa, basi labda ndio hutaki kusemeshana na watu. Ule peke yako ufaidi mwenyewe.
Hapana bwana.
Vitu kama hivyo tunagawana gawana ndugu yangu, nasikia sikia tu harufu humo tunanukia nini, ndio maana umejifungia. Wewe ukianza kupika wali wewe natumia muda mwingi sana, lakini fresh jirani. Leo asubuhi bana, si nimeingia niko ni harakati zangu huko. Ni mibimbiliko mitikasi huko huko mjini huko, mahangaiko na shida na tabu naye humo humo yanaliomo. Bana, nimekutana na ndugu yako yule bana.
Nani huyo?
Yule bwana, yule jamaa alikuwaga mtu fulani hivi anapenda tudevu. Bwana Tony.
Ah.
Bwana Tony bana, nimekutana naye leo.
Tony.
Kachakaa. Tony bana sio yule Tony ninayemfahamu mimi.
Kivipi?
Tony nimekutana naye amebeba mabegi. Begi kubwa kama anataka kwenda mlima Kilimanjaro ndugu yangu. Nikasema Yaani nilipomcheki kwa haraka haraka, nikagundua yule haendi location. Yule anaonekana tu ana matatizo yake, amemsibu, ana shida nyingi, yani hapa anatafuta sehemu ya kwenda kuzimwaga zile shida. Akaniambia nakuja kwako, nikajua ndugu yangu leo anaenda kumwagiwa shida huyu. Mimi nilijua.
Yaani vile nilivyokuwa namuona nilikuwa naenda kwa baba. Ana matatizo madogo madogo, changamoto anazozipitia. Yaani inasikitisha sana yani.
Amekuja kuzimwaga shida kwako zimeshindikana, ameenda kuzimwaga kwa baba yake kule.
Hebu acha mambo yako bwana. Ah. Kawaida sana mbona changamoto jamani kama hizo? Kwani wewe hapo ulipo huna changamoto?
Ila changamoto nyingi. Sema nini?
Sasa kumbe.
Basi. Tuachane na sere. Tuongee na sisi shida zetu, au sio? Unajua tusiongee shida za mtu mwingine.
Kwa nini umeniletea shida zako?
Sio shida. Sio kubwa kama za mabegi za yule jamaa. Ni shida tu za kawaida, yani unajua. Sada, unajua nini? Mimi bana hapa nimezurura zurura huko ndo paka nikakutana na huyo ndugu yako. Kiukweli. Dada mimi njaa. Njaa.
Una njaa.
Sada, yani sijala, yani
Sasa muda huu mimi nishakula kitambo.
acha zako bana, mbona nasikia ka sauti kabisa humo tu harufu harufu tu mchuzi humo tunasikika kabisa hapa na nasikia tu Sada, mbona unibania Sada? Wewe sio kunifanyia mimi hivyo.
Yaani wewe ushwagi maneno.
Sada.
Unaongea, yaani shida yako unaongea ongea sana wewe.
Umeona sasa? Sielewi yani hata nikisema niingie humo ndani nilale, hapalaliki. Yani usingizi wa njaa ndugu yangu. Yani ulikuwa unaona kama vile yani kama umebanikwa mle ndani, yani si njaa hiyo inakwenda kuzungusha. Ni kiukweli Sada.
Wao unajua sasa hivi saa ngapi watu sasa hivi watu washakula mchana huu?
Acha kunikataa hivyo bana Sada. Mbona unanifanyia hivyo Sada? Wakati mimi nasikia kabisa. Wewe si umesikia masufuria humo ulivyonisikia mimi ukasikia ukajificha kwanza. Sio vizuri bana, mimi najua wewe unabakizaga tu hauna hata maukoko ukoko huko tu vitu vitu laini huko.
Kwa nataka hata ukoko tu nikupe.
Hata lile sufuria ulopikia mimi na unanipa tu. Na mimi
Nafurahisha kweli wewe. Sasa sikia nikwambie. Nikuletee huo ukoko wako unautaka.
Da, umetisha.
Sawa.
Sipo vizuri.
Unafurahisha kweli.
Nipe ukoko.
Basi sawa.
Poa.
Sawa.
Sema nini? Na kanyama kidogo hata kamoja. Mchuzi mwingi. Weka mchuzi mwingi. Napenda sana mchuzi bwana. Sinipe wali mkavu bwana. Nikakuhamia hapa kwenye Sada. Sada we. Kumu vitu vimo vizuri.
Kama kawaida.
Nyama umeweka lini?
Ah, maharage humo.
Mchuzi.
Umeweka?
Umeweka. Sada. Mimi nakukubali wewe Sada. Sada bana, mimi nakukubali sana. Unajua hilo? Mimi nakukubali. Alafu mimi nakukubali kuliko hata huyo mchizi. Mimi nashukuru sana.
Haya.
Wewe ndugu yangu sana bana Sada, au sio? Wewe ndugu yangu sana bana, mimi nakukubali bana. Vitu kama hivi ndo yenyewe, au sio?
Poa basi.
Poa bana Sada, asante bana.
Baadaye.
Sada. Sada bana wewe.
Hello. Baby. Wangu wa uba. Ndio.
Usiwe na wasi, mambo mazuri hayataki haraka. Nimesema hivi, nyumba kama nyumba, nyumba nitakununulia. Usiwe na wasi, nyumba utapata. Nini gari? Mimi ndo ya miela bwana. Na ule mchezo kwa vikoba? Ule wa vikoba ule watu wanakujazia jazia kila siku pale nyumbani. Usiwe na wasi, nitakulipia. Na nyumba unayotaka nitakujengea, wala usipate tabu, nyumba nitakujengea. Wala usipate tabu. Gari nitakununulia, nyumba nitakujengea, yote nitakupa hiyo. Hata hela. Nimesema hivi, hata lile shamba lile. Yale mashamba yale ya minazi yale. Mimi niko tayari kukupa bebi wangu, usiwe na wasi. Nimekufa juu yako, minazi, mishamba ya minazi nitakupa ile. Wewe tena. Usiwe na wasi. Usiwe na Subiri kidogo kwanza, subiri. Nitakupigia. Kuna mgeni amekuja hapa. Karibu bwana.
Asante. Unajua baba, kiukweli mimi nimeshindwa kukaa na mama kule kutokana na tabia zake na vitu vyake anavyonifanyia.
Naam. Sawa.
Sasa nikaona tusifike mbali na sitaji mimi nimkosea wala nimvunjie heshima kabisa mama. Kwa hiyo nimeamua nitoke kule nije kuishi na wewe tu huku nyumbani.
Kwanza nashukuru sana kwa sababu wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi na umejitambua, huwezi kukaa na mamako. Kwa hiyo nakushukuru. Na kuomba sasa, mradi umeamua kuja kukaa huku, wala usiwe na wasi. Ingiza vitu vyako ndani. Baadaye mambo mengine tutakuja kuongea katika mfumo wa kimaisha. Kwa hili tu uliotambua, usiwe na wasi mwanangu. Karibu sana, ingiza vitu ndani.
Asante. Alafu kitu kingine ambacho nimekumbuka baba.
Naam.
Kumbe ndio maana wewe kule umeamua kumkimbia mama kuja kuishi katika hii nyumba nyingine. Kutokana na mama na mambo mengi na anaongea sana pasipokuwa na sababu yoyote.
Sasa.
Na mimi niko tayari baba kwa lolote ile utakaloniambia kwanza hivi sasa hapa kwako.
Sasa. Sasa.
Kwa baba mimi niishi na wewe tu baba.
Na mimi nimejua ndio maana nikasema mwanangu sasa umekuwa na umejitambua na wewe mtu mzima sasa hivi huwezi kuwa kaa na mamako.
Bye.
Mamako mimi namjua tabia zake, yule ana mambo mengi. Umeona bwana? Bure utakuja kugombana naye uje kukosa lazi ya wazazi bure. Utakuja kupata lazi ya wazazi. Maana wa kina mama sasa hivi wamechoka na maisha. Mtu anacheza vikoba vyake huko, amecheza, anadaiwa madeni, atakuja kuanza kukupa madeni yake bure mwanangu. Karibu sana mwanangu, ingiza vitu vyako na wazi wa tabu. Tutakaa tu mimi na wewe tutaongea mambo mengi.
Asante baba.
Usiwe na wasi. Mimi zamani nilipokuwa naongea kwanza alikuwa ananiona mimi babake sina akili. Sasa hivi sasa ameshakuja kutambua kumbe baba ana akili, baba kumbe ana ufahamu. Wa kujitambua. Maana zamani alikuwa anaona mimi mwanangu mkorofi. Baba mkorofi, baba mkorofi. Mimi ukorofi wangu ameona. Sasa kumbe naye kayaona sasa kwa mama yake kayaona. Matokeo yake aje kumtolea lazi bure mtoto huyu bila sababu ya aina yote ile. Bora hata ameamua kurudi nyumbani. Hakuna wasiwasi. Mwanangu nitamfundisha mambo mengi ataelewa. Kuliko kwanza kulaumiana laumiana bure. Kikoba acheze yeye, kuliwa yeye, amfukuze mwanangu bila sababu ya aina yote.
Sasa nikachote maji, nifanye usafi, akija aone mabadiliko. Siamini kama babangu kanipokea kwa mikono yote miwili. Najisikia amani, furaha muda wote, maana wakati wote maisha yangu yamekuwa ya changamoto tu. Hapa nahakikisha naishi na babangu vizuri na kwa upendo na utulivu. Ngoja nikachukue simu nimpigie dada yangu. Ama kweli mwangaikia juani ulia kimvulini. Hakika leo TONY, furaha yangu imerejea na amani imetulia kwangu. Halo. Safi tu dada, kwema? Huku safi tu, tunashukuru Mungu. Nimeona dada nikupigie simu. Nikwambie kwamba nimefika salama tu kwa baba huko.
Kanipokea kwa mikono miwili baba. Ndio. Basi sawa dada, mimi niko nakwambia hivyo. Unaona kama swali langu hapa linakata. Kwa hiyo baadaye nitaika swali nitakucheki, tutaongea vizuri zaidi. Nawe pia.
Habari ya saizi?
Salama.
Jambo eh?
Sijambo, shikamoo.
Sawa. Salamu ambazo unazonipa wewe mimi naona kwangu mimi ni mbaya. Wala sio nzuri.
Kwa nini baba?
Unajua yale maamuzi ambayo nilikuwa nimeyachukua mimi ya kukupokea wewe, mke wangu hajalizika.
Lakini baba bado sijakuelewa. Una maana gani kusema hivyo?
Na maana gani? Subiri. Eh bwana, begi lako hili hapa chukua. Begi lako hili chukua. Unachoshangaa nini? Begi lako hili urudi ulikotoka huko.
Lakini baba, mbona unakuwa unifanyia vitu ambavyo vya kinyama? Mimi kosa langu ni nini hasa?
Kosa lako ni nini? Nimesema hivi, mke niliye naye akulizika na maamuzi niliyochukua ya kukupokea wewe.
Sasa unanifukuza mimi nyumbani kwako hapa. Nataka mimi baba nitaenda wapi?
Unauliza mimi utaenda wapi? Si utarudi ulikotoka?
Kwa mama.
Nenda huko huko. Mimi nitakulea wewe mpaka lini? Rudi ulikotoka kule. Unauliza utaenda wapi wakati umetoka nyumbani kule? Rudi kule kwa mama yako ulikotoka. Niachie mimi nikae na mke wangu nile raha huku. Niache kula raha na mke wangu, kuuliza wewe upo. Nitakulea wewe mpaka lini? Midevu yote hii unanitia uchungu, lakini sasa nitafanyaje na mimi ndo nimeshikwa huku nyumbani? Wauba ndo kanishika tena. Wauba wangu wa ndani kanishika. Na mimi lazima yule nimsikilize. Lazima nimsikilize.
Sawa. Lakini baba kumbuka mimi ni mwanao. Unaponifukuza baba mimi nitaenda wapi? Sawa.
Wewe nenda, wala usiwe na wasi. Nenda utaishi tu huko. Kwa sababu wewe ushakuwa mkubwa. Nilikwambia mwanangu ushakuwa mkubwa sasa hivi uanze ujitegemee. Wewe mimi nitakulea mpaka lini? Hata sisi tulikuwa hivyo hivyo, tulikuwa wadogo mpaka tumefikia umri huu. Maisha tulianza tukiwa wadogo mpaka tumekuwa watu wazima kama hivi hapa mjini, mpaka tunapata majina tunaitwa kina Nyamiera. Usifikiri majina haya kina Nyamiera alikuja kiwepesi, alikuja kikazi. Kwa hiyo unataka wewe nenda tukajitegemee. Utajua maisha ni nini. Usiwe ni watu wanatembelea magari hapa mjini, watu wametoka mbali. Wewe nenda tu. Unategemea mimi nikulee mpaka lini? Midevu yote hii bado mimi ndiye kukulea.
Lakini tambua baba, mtoto kwa baba hakui. Mimi bado ni mtoto tu kwako. Hata nikiwa na midevu kiasi gani, lakini mimi bado ni mtoto tu.
Nenda usishangae. Utajua maisha ni nini. Nikikulea mimi hapa moja kwa moja utakuwa mjinga. Ninakulisha tu kila siku. Niachie bwana nile pozi mimi na mke wangu.
Sasa kaka, ulikuja hapa unaniambia unaenda kwa baba. Umeenda kwa baba kule na penyewe umeharibu. Sasa wewe utakuwa mgeni wa nani? Eh? Sawa, sikatai, mama ana matatizo yake, ana mambo yake anakufanyia. Lakini sasa huko unakotaka tena kurudi kwa mama, utaweza? Utaweza? Wewe utakuwa mgeni wa nani? Leo uko huku, kesho uko huku. Sikuelewi. Kwa baba umeharibu. Huku nayo umeharibu, ukafukuzwa. Tena sasa hivi unarudi kule kule. Utegemea mama atakuacha salama yule mama?
Una haki ya kuongea na kuzungumza tunachokizungumza, kwa sababu haujui chochote na ufahamu chochote kinachoendelea. Ila itapofika muda na wakati utaelewa kila kitu tu. Ila kwa sasa hivi acha tu mimi niishi katika maisha haya, kwa sababu ni sababu huenda ndo nimepangiwa mimi niishi hivi dada.
Una shida gani? Sikuelewi.
Mimi ndio hivyo bwana dada, mimi acha nirudi tu nyumbani, itapokuwa ni mimi nipo hivyo, niko tayari kwa chochote kile. Sasa nitaishi maisha gani nadhani mimi? Au nataka niishi maisha ambayo ya kukaba, niishi maisha ambayo ya kuiba vitu vya watu, afu mwisho wa siku hatima yake inakuwaje?
Huko umefika mbali. Kwenye kukaba, sijui kuiba, kupola, umeharibikiwa. Tena utaharibikiwa sana tu. Wewe mtoto wa kiume uanze kukaba. Nasikitisha sana kakaangu. Tatizo lako na wewe usikii. Yaani uelewi kabisa. Ungenisikiliza mwanzo, ukatafuta chumba chako ukapanga yote haya hata singekutokea. Unapenda kuhangaika hangaika kwa baba, kwa mama, kwa baba, kwa mama. Wewe ushakuwa sasa hivi sasa. Ungekuwa na chumba chako na maisha yako yanaendelea. Unaona hivi la sasa. Upiga teke unapigwa huku, unarudishwa huku kama mpira.
Ndio hivyo, mimi acha nirudi kwa mama.
Sawa. Na mimi ngoja nielekee dukani mara moja hapo. Tuongozane wote.
Sasa tunaenda dukani nani?
Pitie huko. Maana ikakuwa ngumu.
Mtu na dada yake. Nakwaje?
Shwari.
Fresh.
Niambie.
Kama kawaida.
Wapi?
Toka hapo dukani nenda hapo nyumbani mara moja. Fresh lakini.
Poa tu.
Mbona mguu mguu tena wapi?
Mimi namsikiliza kakaangu mara moja hapo tunakwambia narudi zangu nyumbani.
Basi poa, kama uchelewi na kusubiri hapo. Yeah. Sasa hivi fresh.
Basi poa. Tangu nikuache. Wewe nenda. Lolote litakalotokea naomba uniambie.
Sawa dada, usijali. Nitakutaarifu.
Fanya hivyo.
Usijali.
Basi sawa.
Haya.
Lazima
Maana jana ulinifurahisha.
kweli eh? Au sio? Ulienjoy sana.
Kupita maelezo.
Bwana eh.
We acha. No. Nitakucheki baadaye. Haya poa. Ah, naona umerudi nyumbani eh? Ukatae makaburi msafa, utazikiwa wapi wewe? Kwa hiyo utakubaliana na jambo langu ninalolihitaji, si ndio?
Angalia kama itawezekanika.
Yaani kurudi inamaanisha kwamba umekubali, si ndio? Isiwezekanike kwa vipi wakati vitendea kazi vipo? Tatizo ni
Na nimerudi nyumbani. Sasa siporudi hapa nyumbani nitaenda wapi sasa?
sio sawa. We mtoto wa kiume, komaa.
Sawa.
Basi poa, utakuwa umenifurahisha sana. Pata moto. We mshenzi, unakimbia nini sasa?
Siwezi kabisa.
Mwanamume mzima ukawe mwoga kama hivyo. Mimi sipendi watu waoga waoga.
Hata kama haijalishi.
Rudi hapa. Kumbe ulikuwa unaogopa kilichokuingiza ndani nini?
Kukubali kwangu mimi kurudi hapa nyumbani si sio hivyo, lakini mama. Yaani vitendo unavyonifanyia na jinsi ulivyokubali tofauti kabisa.
Na unakokwenda huku usirudi, upitilize huko huko, umenielewa?
Ni sawa tu, sawa tu. Ni bora mimi nikaishi maisha ya kuzura zura kulikoni vitendo unataka kunifanyia mama.
Nikuone tena unakanyaga hapa unaleta kwato zako hizo. Sijui nitakufanyia nini hapa.
Sawa. Baki na nyumba yako tu. Mimi siwezi kufanya hivyo vitendo kabisa.
Mwanamume utakuwa wewe mwoga kama nini? Wenzio ana show show za kibabe bwege wewe. Na
Ah, yeah! Jamaa yangu wa siku nyingi, eh? Lakini siku hizi jamaa yangu sikuelewi kabisa. Yaani siku hizi kila nikikutana na wewe mwanangu, yaani unakuwa ni mtu fulani hivi mwenye matatizo, yaani unaonekana kabisa una matatizo. Yaani jitahidi basi kuficha hata hayo matatizo yako ulionayo. Sio mpaka utuoneshe una shida, matatizo hayo ni ya kwako. Shida nini mzee? Kwema lakini.
Kwema.
Eh.
Ni kweli unachokisema di.
Mm.
Napitia changamoto nyingi sana katika maisha yangu.
Mm.
Sana.
Mm.
Ila pia naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunikutanisha mimi na wewe tena.
Ah. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ananikutanisha mimi na wewe ukiwa na shida tu. Badala umshukuru Mwenyezi Mungu kwa ananikutanisha na wewe ukiwa na amani. Tunakuwa na amani wote. Mimi na amani, wewe kila siku nikikutana nawe una shida tu. Mara ubebeshwa mabegi, mara yani ueleweki. Shida nini mzee? Tatizo nini?
Kuna kitu ambacho nashindwa kukiamini mpaka sasa hivi katika macho yangu.
Ehe, hapo hapo. Kitu gani hicho?
Sele na bi mkubwa wangu wana mahusiano.
Ehe. Eh. Mahusiano kuwa wa mahusiano.
Yaani ni wapenzi.
Huyu Sele, huyu Sele mwanetu, huyu Sele huyu. Huyu Sele huyu. Bobu Malasta huyu Sele. Ah, ndo anaishi na bi mkubwa wetu. Kwa ni mshua wetu sasa hivi yani. Ah. Ah. Sema nini? Ah, leo naona mwanangu kidogo mavazi yamechanganyikana bana, eh? Wa kijani, wa nyekundu, Msimba wa Msimbazi, mwana Jangwani. Sielewi shida nini mzee? Eh, au wewe ndio shabiki wa ile kwamba atakayeshinda ndo timu yako hiyo hiyo yani. Yaani wewe unaka tu timu.
Kitu ambacho kifahamu di, sawa?
Mm.
Mimi katika upande wa timu hizi huwa sinaga ubaguzi wa timu.
Mm.
Kwa maana mimi nimevaa Simba, nimevaa Yanga. Kwamba mimi Simba yangu, Yanga yangu.
Mm. Ah, watu wa namna hii ni wale wenye matatizo kama yako.
Hakuna mtu anayeshabikiaga timu zote mbili. Yaani wewe unaonekana kabisa haya matatizo yako yanaenda kukuharibu sasa kichwani, mwisho wa siku sasa utakuwa ueleweki. Utakuja kuniambia wewe ni shabiki wa CCM, pia wewe ni shabiki wa Chadema. Fresh, sisi haina shida. Fresh mwanangu, mimi ngoja nifike hapa. Wewe peleka matatizo yako na shida zako huko huko mwanangu. Oh, tusishirikiane au sio? Tusishirikiane kushare shida zako baba. Kila mtu anazo zake.
He? Haya, kumekucha tena.
Sio hivyo dada. Mimi nimekuja hapa kutaka kufahamu ukweli kuhusu bi mkubwa naishi naye pale nyumbani. Kwa sababu kila kukicha mimi dadangu napitia kipingamizi, napitia magumu kibao katika maisha yangu. Hivi mimi nitakuwa ni mgeni wa nani ya maisha nayoishi dadangu? Eh? Yaani sielewi mimi nakosa gani katika ya maisha. Yaani sielewi mimi nimefanya nini hapa kikubwa nimemkosea yule bi mkubwa pale nyumbani.
Mengi tu. Wenzako wanaishi na wazazi wao, tena ni wakufikia. Na wana maelewano mazuri, isipokuwa wewe kakaangu. Kila unayeishi naye lazima mgombane.
Ah, sasa hapo kuna kitu ambacho nimekikumbuka dada. Inabidi tuende kule kwa mzee, tukae naye chini atueleze kuhusu ile nyumba kule nyumbani. Au unasemaje?
Hivi umemsahau baba? Yaani muda mfupi tu amekutimua afu tena unataka urudi kule kule.
Alafu kuna kitu ambacho sikijua dadangu. Unajua una haki ya kuongea yote kwa sababu mimi ni mdogo wako ama ikuume. Lakini kumbuka kwamba mimi ni mdogo wako, napitia naishi maisha magumu. Sawa? Kuna vingi ambavyo vinavyoendelea hapa dadangu huwezi kuvifahamu. Lakini tutapokaa chini na mzee tutajaribu kukaa naye kuongea naye, mimi na mimi nataelewa na yataisha haya mambo. Kuliko mimi keshi katika maisha ya kutangatanga pasipokuwa na formula yoyote mimi. Nakuomba dada yangu, leo nimekufuata hapa, nimetoka kwa mama kashanifukuza. Nimekuja hapa dadangu, lengo la mazumuni tuondoke kwa mzee. Tukakae naye chini tujaribu kuongea naye, anaweza katuelewa. Au umeridhika mimi ya maisha ambayo naishi ya kuzurura zurura?
Basi sawa kakaangu, nisubiri kama dakika moja nikajiandae tuondoke. Sawa.
Uswahilini uswahili kibao, kila siku pale pale, kumbe wachawi wanao, unakula nao naishi nao kitani na wengine watoki mbali, ni ndugu na majirani, wana feel bad napo feel good, nikiwa kwenye vibe nataka nitowe kwenye mood, na kuwa sina muda nao napo chill hood, na binadamu si mwogopi na mwogopa aliye juu, ona wana feel crazy cause waniwezi, na kwa hii ni ngoma ngumu, ndo maana wachezi kama kuvaa wanavaa ila wapendezi, asostaki kushindana kiwa upo lazy. Naishi kwa hope na fight me never stop, na ndo maana baraka zinanishukia current drop, demu ulonikataa mimi na enjoy kama umepiga picha na mapoz la kike na kucrop, yeah. Fight to stop till the day you get on top, let the mother talk, just focus on what you hope. Kuna watu wapo wako kurudisha nyuma, wa mnyama wanaforce upate wao wanaleta weka yes to no, acha pupa go slow, baya wa nyumba mwenye nyumba maana uzuri wa nyumba choo, watomba kukubeba kumbe lengo kukuangusha, cha msingi wapiga dua ng'ambo Mungu atakuvusha,
Alidie, sema mwanangu wewe unajua, alafu mimi sikutegemea kama ungefanya kitu kama hicho mkali.
au sio?
Yaani uko vizuri mwanangu.
Unajua uwezo upo ila Mungu bado hajapanga lake, si unajua?
Yep. Ah, mwanangu.
Ila muda ukifika tunaonekana mjini,
Ah, Mungu atabless mwanangu. Yaani unajua, yani unajua kinyama, unyama yani. Da.
mambo atakuwa good mzee, au sio?
Oya, mimi nakuona mbali kabisa mwanangu. Unajua yani, unajua yani.
Mapambano, si unajua unyama mwingi
Ah! Oya, oya.
lake, ila unyama mwingi siku
Da. Ila uko vyema yani.
Oi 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 oi.
Nakubali sana. Oya, oya, sasa show mwanangu.
Oi, oi mwanangu Juma. Kama kawa mwanangu. Shwari.
Good.
Naona umetulia hapo umetulia.
Ah, tumepoza hapa.
Ah, nimebila sio unachana kinao mwanangu.
Ah. Kiunyama zaidi mwanangu.
Oh, mimi ngoja ningie magetoni mara moja ndugu yangu.
Hapo home kati.
Ya.
Haina noma, haina noma.
Baridi mwanangu. Poa poa.
Pamoja mwanangu. Good.
unajua mchizi anajikuta sana.
Kama
Oya, mbona yule mshikaji yuko peace?
Unamtetea tu mchizi, unamtetea.
Hamna mwanangu Walidi, afu wewe mimi si unanikubali kwani unanipinga?
Sikupingi, sikupingi.
Yeah, yuko fresh tu.
Ila ndio hivyo, si unajua tunapambana mapambano ya tuweze kufika hadi wado.
Yeah, mchaka mchaka. Ila mimi nakubali. Yaani ulivyonipigia hiyo mistari.
Hizo.
Ah, mwanangu uko vizuri.
Haipingi mdadi.
Wewe wanangu wa kunizika, wanangu wa kunizika.
Oya, oya.
Wasanii,
Kama kaa
Di di di.
wasanii au sio? Inakuwaje wazee?
Show.
sana.
Kama kawa.
Poa mwanangu.
Da, sema nini wanangu?
Yeah.
Katika harakati zangu wazee, pita pita zangu mwanangu.
Ehe.
Si nimekutana tena na TONY bana leo. TONY mwanangu kapiga uzi wa Simba, kachanganya na Yanga. Umeona?
Ah, na wewe unazungumza vitu gani? Si burudani tu hiyo hapo mwanangu, ni mtu tu mapekeche yake. Yote anayependa
Ehe, sawa, ni burudani. Ila sasa burudani yake ni ya tofauti. Utofauti wake upo wapi? Umeona? Kanidokezea kitu. Nikasema nije nishare na wanangu hapa kijiweni, au sio? Ni umbea lakini.
Ehe.
Sema nini wazee?
Yeah.
TONY kaniambiaje? Yule Sele yule, si mnamjua yule mchizi yule Sele Malasta?
Sele huyo.
Kafanyaje?
Anaishi na bi mkubwa wake. Yaani yule Sele kibenteni pale kwao. Yaani Sele yule analelewa na mamake na TONY.
Kwa ina maana ni wanatoka yani kimahusiano.
Yaani Sele anambandua bi mkubwa, yaani manake Sele ni mshua wetu yani.
Oya, unamaanisha kitu kama hicho?
Mwanangu ndo mimi hivyo ndo nilivyoelekeza.
Oya, di kweli?
Kabisa mwanangu, si mshikaji kaniambia mwenyewe. Mimi kaniambia mwenyewe nimekutana naye, kanielekeza mwenyewe.
Oya, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani ukisikia mauzauza kwenye dunia ndio haya, hili ni mojawapo mwanangu. No, ha.
Mwanangu.
Oya, Alidi.
Noma mzee.
Mwanangu msanii Alidi. Mshikaji anambandua bi mkubwa Msela.
Kwa sasa hivi analelewa.
Analelewa mwanangu, inasema nini?
Ndio maana amevimbia vimbia.
Ila sikia kitu kimoja. Mimi naona mwenyewe tu sasa anaanza kupotea. Yaani anapotea hivi hivi tunamuona.
Ya, kachagua maisha yake. Chagua maisha yake.
Wewe unaonaje hiyo mwanangu Alidi? Maana sio picha kabisa hiyo. Kwa wana kufanyana hivi.
Ndio maisha siku hizi, ndio maisha yalivyo, vijana kulelewa, wamama kupenda vijana, unajua.
Sema nini wazee?
Oa.
Kuna mchumba na muwai. Ila nishawadokezea.
Oya,
Ah, kama kawaida yako.
Nishawadokezea. Keni kwa ngoma yenu idea hiyo, idea hiyo.
huyo poa. Fresh, haina noma, haina noma.
Au sio? Sema nini?
Oya.
Analelewa mchizi, mchizi analelewa.
Poa poa di. Haina noma mwenetu.
Oa, nishaelewa kwa nini mchizi anavimba.
Oya. Oya, huyu kafikia huko unajua?
Kuvimba kote kumbe mwana analelewa ile.
Nimeshangazwa sana babangu kwa hiki kitu nilichokiona. Kwa muda mchache sana umempokea kakaangu kwa furaha, alafu nashangazwa tena kitu kama hiki kinatokea. Kwa hiyo kilichotokea hapa naona wewe ni kawaida tu.
Unajua TONY ameshakuwa ni mtu mzima sasa hivi. Kutokana TONY ameshakuwa mtu mzima sasa hivi, inabidi kwamba lazima ajue maisha. Hivi tutakuwa tunakaa naye mpaka lini kwenye majumba haya? Lakini tukisema tumlee TONY kila wakati kwenye manyumba haya, tutakuja kugombana na wake zetu.
Lakini mimi sijajua mikosa yangu ni nini mpaka sasa hivi. Nimekuwa ni mtu ambaye kunyanyasika, nimekuwa mtu ambaye anafanya vitendo ambavyo hata vielezeki katika jamii. Sasa unategemea mimi baba kama nakuwa nanyanyasika kiasi hichi, mimi nitakuwa ni mgeni wa nani? Eh?
Unaona kwamba mimi nakunyanyasa babako, lakini sikunyanyasi, nakufundisha maisha. Usijibweteke, kwa sababu maisha yali unatakiwa uanze bado mdogo. Pale unapoanza kupata tabu ukiwa mdogo, akili ndio inakomaa. Tukikudekeza wewe huwezi kupata akili ya maisha.
Sawa baba, ataenda wapi sasa?
Unaniuliza mimi ataenda wapi? Kwani mimi nilivyokuwa mimi katika maisha yangu nilikwenda wapi? Kitu usichokijua, hii nyumba mimi sio yangu, ni nyumba ya mke wangu. Mimi mwenyewe nimewekwa tu ndani nikae. Na ile nyumba ile kule ile ulikokuwa ulikotoka kule ulikofukuzwa kule, sio kwangu vile vile. Ile nyumba ile ilikuwa ni ya mke wangu wa kwanza. Na kule nimetoka kule nimekuja huku nimehamia huku. Kwa hiyo hizi nyumba zote mbili hizi ulizokuwa unaziona nilikuwa nalinga nazo hapa mjini, hizi nyumba mbili sio zangu mimi. Hapa mjini mtoto wangu.
Ina maana baba pia hata hii nyumba pia sio yako.
Ina maana ulikuwa wewe?
Sasa baba, ni maisha gani ambayo unaishi hayo? Kwa hiyo ina maana unaishi chini ya mwanamke unalelewa.
Kwani utambui kwamba hapa mjini kuna watu wanalelewa? Kuna watu wanalelewa mwanangu.
Inabidi nikufungulie siri, ndio maana nimekuambia hapa, nimekutoa kiutu uzima uende ukatafute maisha. Humu ndani hakukaliki. Huyu mwanamke ambaye nilikuwa naye mimi huyu ana maneno huwezi kujua. Usiku nitukotoka nilipokupokea siku ile hapa, maneno tu mtindo mmoja, ndani hatulali. Kila mtu anageuka mzungu wa pili humu ndani. Mimi nikigeuka huku mke wangu anageukia huku. Nikigeuka huku mke wangu anageukia huku. Mambo mengine nikwambie mtoto wangu nao ushakuwa mtu mkubwa midevu tu hiyo.
Lakini baba, vitu vingine unakuwa unafanya vya aibu, yani vya aibu kabisa. Baba, umri huo bado tena unalelewa, yani unaogopa kufukuzwa kwa mwanamke. Ina maana sasa mimi mwanamke ishi maisha gani unavyonifukuza?
Na kufundisha maisha.
Maisha gani unanifundisha baba hayo? Maisha gani unanifundisha hayo? Wewe utaanzaje kumwogopa mwanamke baba? Yaani unathamini cha nje kuliko cha ndani.
Sasa unataka mimi nifukuzwe kama unavyofukuzwa wewe?
Ni heri tu, hata utaishi mpaka lini, utaishi milele mnadhani? Dada, hapa mwafaka hakuna mpaka sasa hivi. Kwa hapa cha msingi naona tuondoke zetu tu.
Yameshakuwa hayo?
Tuondoke, tuondoke.
Yameshakuwa hayo?